Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 10 usiku yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu ambao Bwana amesema nasi ya kwamba utakuwa ni mwezi wa ushindi katika jina la Yesu. Lakini pia bado tuko kwenye campaign kinyume na maneno mabaya, kujinenea maneno mabaya ama kinyume na maneno yaliyonenewa yaliyonenewa kwetu mabaya yanayotufuatilia, nayo tunaendelea kuyapiga katika ulimwengu wa roho, na tunaenda kusimama kutokuongea tena maneno mabaya yaliyotuleta kwenye shida hapo awali. Lakini Bwana amesema huu ni mwezi wa ushindi. Halafu wakati wa maombi haya asubuhi ya leo, Bwana akanipeleka kwenye maandiko katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 13. Maandiko yanasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Tunapoelekea kwenye mwezi huu wa ushindi, Bwana anaenda kufanya mlango wa kutokea. Mlango wa kutokea. Unaweza ukawa umepita kwenye majaribu na ukaona hauna mlango wa kutoka. Unaona kama majaribu yako hayana mwisho. Kuna nyakati umepitia unaona kama umekwisha, ndio umefika mwisho. Unaona kabisa kwamba hapa nilipofikia siwezi tena, nguvu zimeniishia. Ninajua wapo watu ambao ni ukweli kabisa wanapitia kwenye changamoto, na yamkini wewe unayenisikia unapitia kwenye changamoto fulani ambayo ndani unaona kama mwisho umefika, unaona kama hakuna tena tumaini jipya. Na kuambia usiku wa leo upo upako wa kukuonyesha mlango wa kutokea. Kuna anointing, kuna nguvu itakayoshuka ndani ya maisha yako usiku huu wa saa 10, itakuonyesha mlango wa kutokea. Kuna mahali Bwana atakuonyesha mlango, kuna nuru itaingia, ni kama mtu aliyekuwa kwenye chumba chenye giza anahangaika, anajigonga huku na huku kwa sababu hajauona mlango. Lakini hii nuru inapoingia ndani ya maisha yako leo, na nakuhakikishia ndipo utakapouona mlango wa kutokea. Ninaona kama mtu mmoja anatoka kwenye majaribu. Ninaona kuna jambo jipya katika ushindi wa mwezi huu. Ninaona lile lililokushikilia ikikuachia. Ninaona katika ulimwengu wa roho nuru mpya ikiingia. Ninaona furaha mpya ikiingia, na tutakuwa tukitembea. Roho Bwana alikuwa akinieleza hapa saa moja iliyopita, akawa kama dakika 40 iliyopita, akawa ananiambia ya kwamba katika kipindi hiki ananipa maelekezo ya kwamba watu watatembea kwenye imani sio ya kawaida. Akawa ananipa baadhi ya maelekezo hapa ambayo nitaendelea kukupa haya maelekezo sio muda mrefu, lakini nataka niende nikaombe katika jina la Yesu ule mlango wa kutokea, mahali ambapo natakiwa kutoka. Kuna mahali Bwana anaenda kukupa mlango wa kutoka, na nakuhakikishia utamshangilia Bwana, kwa maana kuna kona Bwana anaenda kukuonyesha mlango wa kutokea. Hata upako wa saa 10 ulioachiliwa mahali hapa unaenda kukufikia mahali hapo unaponisikia. Umbali hauna shida, unaenda kufikia hapo, na utaenda kushangaa jinsi mambo yatakavyogeuzwa, na utakuwa mtu mpya. Kuna baadhi ya vitu vilivyokutesa kwa muda mrefu, na yamkini hata hivi ninavyoongea kuna jambo limekushikilia. Uwe na uhakika mara baada ya kusema amina, kuna mambo Mungu anaenda kuyaachilia ndani ya maisha yako on the spot. Utaona miracle working power ndani ya maisha yako. Utaona miujiza na nguvu zikitokea ndani ya maisha yako. Nataka niende nikaombe usiku wa saa 10. Ninataka nikaombe Bwana akakuonyeshe mlango wa kutokea. Maanake maandiko yameshakueleza kwamba jaribu halikukupata wewe isipo lile la kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hata acha ujaribiwe kupita uwezavyo. Lakini kwa pamoja na yote hayo, pamoja na hayo majaribu unayoyapitia, yeye ni Mungu atakayefanya na mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Bwana anaenda kuachilia mlango wa kutokea, ndio ushindi wako. Mlango wa kutokea ndio ushindi unaoachiliwa kwako siku ya leo. Nataka niombe sasa.
Nataka niombe kwenye maombi haya ya saa 10, utaona Bwana atakuhudumia kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kushukuru kwa ajili ya mafuta uliyoyaachilia usiku huu wa saa 10 kwa ajili ya kumwonyesha mtu mmoja mlango wa kutokea. Kuna mtu mmoja unaenda kumwonyesha mlango wa kutokea kwenye majaribu ambayo amekuwa akiyapitia, changamoto ambazo amekuwa akizipitia. Bwana, unaenda kuonyesha mlango wa kutokea. Nami kama mtumishi wako ninaenda kusimama kwenye zamu yangu, kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya maisha ya watoto wako hawa na kwa ajili ya maisha ya mtoto wako huyu anayenisikia. Kwa jina la Yesu, lile jaribu analolipitia ambalo Mungu uliliachilia na uliruhusu tu lije, lakini umeachia mlango wa kutokea. Wewe ni Mungu wa upendo, hauruhusu jaribu limwangamize mtu, bali jaribu linapokuja, changamoto inapokuja, unaachilia mlango wa kutokea. Kuna mahali unaachilia ufahamu ambao utakuwa ni mlango wa kutokea. Kuna mahali unamuinulia watu ambao wanafanyika mlango wa kutokea. Kuna mahali unainua mazingira yatakayofanya mlango wa kutokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninatamka neema na rehema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninatamka milango iliyo wazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kuna mlango unaenda kuachiliwa wazi kwa jina la Yesu. Enyi milango, enyi malango, funguka sasa, maana ndiyo milango ya kutokea. Mtu anayepitia majaribu ndiyo mlango wa kutokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaamuru mlango wa afya ukadhihirike. Naamuru mlango wa kutoka kwenye magonjwa ukawe wazi mbele yako. Ninaamuru mlango wa kutoka kwenye madeni ukawe wazi mbele yako. Ninaamuru mlango wa kutoka kwenye changamoto za ndoa ukawe wazi mbele yako. Ninaamuru mlango wa kutoka kwenye jaribu linaloendelea kazini kwako, kwenye biashara yako, likapate mlango wa kutokea kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na hila za adui zilizoshikilia maisha yako, zinazoendelea kukugandamiza. Ninaenda kinyume na roho za migandamizo katika ulimwengu wa roho, roho za migandamizo zinazoshikilia maisha ya mtu na kumfanya aendelee kugandamizwa, aendelee kuonewa, aendelee kuteseka, aendelee kutembea kwenye hali ya udhaifu. Katika jina la Yesu Kristo ninaharibu malango ya uharibifu, ninaharibu malango ya uharibifu adui aliyeweka mbele yako, hata usione njia ya kutoka. Yale malango ya uharibifu ninayabomoa usiku wa saa 10 huu, ninayabomoa yale malango katika jina la Yesu. Ninaona njia iliyo wazi mbele yako. Ninaona njia iliyo wazi mbele yako, unaenda kutoka kwenye hilo jaribu unalolipitia. Ninaona njia iliyo wazi, unaenda kuondoka mahali hapo, unaenda kuondoka mahali hapo, mahali palipokushikilia, mahali ulipokosa tumaini. Usiogope hali unayoendelea nayo, usiogope, kwa maana Bwana anaenda kukushindia. Usiogope, ninasema usiogope. Ninasikia ndani yangu kusema usiogope, kwa maana Bwana anakushindia, Bwana anakupeleka viwango vipya, Bwana anakufungua mahali hapo. Umezunguka katika mlima huo wa mateso kwa muda mrefu, sasa geuka, elekea kaskazini, mahali ambapo pana muujiza wako, mahali ambapo pana mlango wa kutokea, mahali ambapo pana sehemu iliyobeba hatima yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali ulipozunguka kwa muda mrefu, mahali ulipoteseka kwa jaribu limekushikilia, limekushikilia jaribu, madeni yamekushikilia, yamekushikilia madeni. Umeona hapana mahali ambapo pana mlango wa kutokea, riba zinaendelea kuongezeka, wadeni wanaendelea kukutesa, malango yamefungwa, lakini usiku wa leo malango yanafunguliwa. Unaenda kuona mlango wa kutokea kwenye madeni unayoyapitia, unaenda kuona mlango wa kutokea, maana Bwana anafungulia milango, anafungulia fedha, anafungulia utajiri ndani ya maisha yako, anafungulia utajiri ndani ya maisha yako. Ninaenda kinyume na roho ya umaskini iliyokushikilia, ninaamuru utajiri ndani ya maisha yako. Milango ambayo hujawahi kuiona ikifunguliwa mbele yako ndio milango ambayo Bwana ameandaa utoke, utoke mahali hapo, utoke kwenye umaskini huo, utoke kwenye migandamizo ya madeni, utoke kwenye dharau, utoke kwenye kudharauliwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, pokea neema usiku wa saa 10, pokea neema usiku huu, pokea neema wakati huu, pokea kuinuliwa kwako Katika jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwako. Ninauona mlango kutokea, ninauona mlango kutokea kwenye jaribu unalolipitia. Ninaona mlango kutokea kwa jina la Yesu. Ninauona, pokea mlango huo, pokea mlango katika ulimwengu wa roho. Ninauona mlango kutokea, ninaona ushuhuda usiku huu, ushuhuda unatokea. Ninaona kuna jambo jipya linafanyika, ninaona kuna nuru mpya, ninaona kuna mwangaza mpya, ninaona kuna ushindi mpya kwa jina la Yesu. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Ninaona ushindi wako, ushindi wa kuinuliwa. Ninaona ushindi wako, ushindi wa kufanyika upya. Kuna jambo linatokea, jambo jipya linatokea kwenye afya yako. Ninakuhakikishia kuna jambo linatokea kwenye afya yako, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea linaenda kukushangaza. Kuna mlango unaenda kukushangaza. Ninayaona machozi ya furaha ndani ya maisha yako, maana kuna mlango Bwana anaenda kukuonyesha usiku huu. Ninaona machozi ya furaha katika maono wakati huu. Ninaona mtu mmoja machozi ya furaha. Kuna mahali Bwana anamtoa kwa jina la Yesu. Kuna mahali Bwana anamtoa. Maneno haya ninayoyaongea ni roho yanakufuatilia. Hivi ninavyoongea ni roho inakufuatilia. Ninaona mtu mmoja akitoa machozi ya furaha mahali palipokosekana amani. Ninaona mtu mmoja machozi ya furaha mahali alipokosa tumaini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, pokea nuru mpya. Ninatangaza nuru mpya, ninaitangaza nuru mpya mahali palipokuwa na giza katika fahamu zako, mahali palipokuwa na giza katika maisha yako. Kuna mahali ulikuwa kuna giza, unashindwa mahali pa kushika, ni kama umehangaika, akili zako zimefika mwisho. Kuna mtu mmoja ninaongea naye, kuna mtu mmoja ninaongea naye, akili yake ilifika mwisho. Kuna mambo yanaendelea ndani ya maisha yake, yanaendelea ndani ya maisha yake, akili yake imefika mwisho. Amekaa tu anamwangalia Bwana, anamsubiria Bwana, anaisubiria rehema za Bwana. Ninakuhakikishia hizo rehema ulizozisubiria leo ni wakati wa kupokea rehema za Bwana kwenye jambo lisilowezekana. Kumbuka, hakuna jambo gumu Bwana asiloliweza, na Bwana anaingia na kutenda jambo jipya. Anasema, tazama ninatenda jambo jipya, na ninakuhakikishia kuna jambo Bwana analitenda usiku huu wa saa 10. Kuna malango yanafunguliwa usiku huu wa saa 10. Kuna mlango unaonyeshwa wa kutokea kwenye jaribu unalopitia. Hakuna jambo gumu Bwana asiloliweza. Mwenye imani, mtumishi wangu ataishi kwa imani, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kuna nataka leo uelewe ya kwamba kuna jambo jipya linaenda kutokea wakati huu unavyoongea. By the time nasema amina, kuna jambo jipya, kuna malango mapya yanafunguliwa, kuna mlango mpya wa kutokea kwenye jambo unalopitia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sante kwa maana kuna jambo jipya linatokea ndani ya maisha haya. Ni usiku wa saa 10, usiku wa mlango wa kutokea. Kuna mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Katika jambo unalopitia kuna mlango wa kutokea. Ni usiku wa mlango wa kutokea katika ulimwengu wa roho. Ule mlango wa kutokea unaletwa mbele yako. Ninaona katika ulimwengu wa roho mlango wa kutokea unapachikwa mbele yako. Mahali ambapo ulikosa tumaini, kuna mlango wa kutokea unawekwa mahali hapa kwenye maisha yako. Kuna mlango wa kutokea unaonyeshwa, mlango wa kutokea. Uharibifu ninaunyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Hofu ninainyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Magonjwa ninayanyamazisha kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, adui ameinua hofu ndani yako. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa, adui ameinua hofu ya ajabu mbele yako. Hivi ninavyoongea, neema ya Bwana inakuzukia. Ninauona mlango unawekwa mbele yako, mlango wa kutokea kwenye hiyo hofu inayokutesa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Bwana, asante kwa sababu huu mlango unaoweka mbele ya mtu huyu mwenye hofu iliyopindukia, mlango unaoweka mara anaposema amina, hofu inaondoka kama wingu linalotawanyika mbele ya upepo. Katika jina la Yesu hofu inaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ninaona moto usio wa kawaida, Ninaona kuhudumiwa kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana anakuhudumia mahali hapo ulipo. Changamoto uliyokuwa unaipitia, ninaona Bwana akikuhudumia. Kuna mtu mmoja ana maumivu ya ajabu ya mahusiano ya ndoa. Ninaona Bwana akimhudumia usiku wa saa 10. Ninaona milango ikiwekwa mbele yake. Ninaona milango ikiwekwa mbele yako. Ninaona milango ikiwekwa mbele yako. Ninaona mtu mmoja akifunguliwa tena katika vifungo vya mateso ya mahusiano na ndoa. Ninaona kuna mtu mmoja akifunguliwa, mme wake sio mwaminifu, lakini anafunguliwa usiku wa leo. Ninaona mlango kutokea mahali ambapo utamwona Bwana. Ulisema mme wako ameshindikana, lakini naona mlango kutokea. Bwana anaenda kufanya jambo jipya kwenye hiyo ndoa na mahusiano yako. Bwana anaenda kufungua mahusiano, anaenda kuyafungua mahusiano. Huyo mme unayemwona mbaya leo, baada ya malango haya kuwa wazi mbele yako na mlango wa kutokea, utashangaa Bwana anavyoenda kumtengeneza katika jina la Yesu. Ninaona upako wa Mungu ukishuka ndani ya familia yako na kuitengeneza ndoa yako tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, we baba uliyekata tamaa na mume na mke wako, kuna vitu naona havinaendelea ambavyo huvipendi kwa mke wako. Hivi ninavyoongea, kuna anointing inakuja ndani ya maisha yako na kugeuza moyo wa mke wako, na zaidi ya yote utamshangilia Bwana, kwa maana ni mlango wa kutokea. Ninaongea na wewe ambaye magonjwa yamekushikilia. Hivi ninavyoongea, haijalishi ni magonjwa ya aina gani, haijalishi madaktari wamesema nini. Hivi ninavyoongea, madaktari na vipimo haviwezi kwenda kinyume na neno la kinabii dhidi ya maisha yako. Vipimo vya kidaktari haviwezi kupinga neno la Bwana katika jina la Yesu. Hivi ninavyoongea, ninaona mlango ukiwekwa mbele yako. Ninakuona katika maono ukitoka, na ninakuona ukitoka, unaona ukitoka kupitia huo mlango uliowekwa mbele yako, unatoka na hayo magonjwa. Utaona yanavyosambaratika, yale magonjwa yanasambaratika, hautaona yalipokuwepo hapo awali. Utaona, ninaona kiti cha magonjwa kiking'olewa ndani ya maisha yako. Ninaona kiti cha magonjwa, naona kiti cha magonjwa kiking'olewa. Ninaona katika maono wakati unavyoomba, ninaona mtu mmoja kiti cha magonjwa kinang'olewa, kinatupwa. Ninaona kiti kimeandikwa magonjwa kinang'olewa. Ninaona malaika amekishika kile kiti, anaking'oa, anakitoa kwenye maisha yako. Ninaona uhuru mpya unaingia ndani ya maisha yako. Ninaona uhuru mpya unaingia ndani ya maisha yako. Utaona ishara ikitokea ndani ya maisha yako. Hivi ninavyoongea, utaona ishara, ujue ni kiti kinang'olewa. Kile kiti cha magonjwa kinang'olewa, unakuwa huru katika jina la Yesu. Ni kiti cha magonjwa kinaondolewa katika jina la Yesu. Kiti cha magonjwa kinaondolewa katika jina la Yesu. Unawekwa huru leo katika jina la Yesu, unawekwa huru leo. Ninaona madeni yakikuondoka, ninaona madeni yakikuondoka, ninaona hali ya kudaiwa ikiondoka, ninaona uhuru wa ndani. Ninaona kuna mtu mmoja anafutwa machozi, madeni yamemtesa kwa muda mrefu. Ninaona jambo jipya likiingia ndani ya maisha yake, na baada ya kusema amina, kuna amani itaingia ndani yako. Hiyo amani imebeba ushindi wa kulipa madeni. Hiyo amani imebeba ushindi usio wa kawaida ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninaona nuru mpya ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Pokea nuru mpya, pokea nuru mpya, pokea nuru mpya. Malango yako wazi, kuna malango yamewekwa mbele yako ya kutoka, mlango wa kutoka. Pokea nuru mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kulinua jina lako. Asante kwa ajili ya usiku huu, asante kwa ajili ya maombi haya saa 10 usiku, ambapo ni maombi ya mlango wa kutokea, ni maombi ya mlango wa kutokea. Nimeona Bwana ukiweka mlango wa kutokea. Na zaidi ya yote Baba, asante kwa maono niliyoyaona uking'oa kiti cha magonjwa kwa mtu fulani ambaye ananisikia wakati huu. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa upako wako ulioachilia saa 10 ya usiku katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa furaha. Kuna mtu Mmoja anaachiliwa na furaha. Ninavyoongea hivi ninaona amani ikiingia kwa mtu, afu furaha, utaona kicheko. Kuna mtu mmoja ataanza kucheka, kicheko kitaingia ndani yake. Sikia, kuna roho ya Bwana anakuja ndani yako kwa mafuta, halafu yale mafuta yanamiminwa. Ninaona malaika akimimina mafuta juu yako, halafu mafuta ya kicheko na burudiko. Uwe una amani na utashuhudia. Nataka huyu mtu namuona katika ulimwengu wa roho, nataka ushuhudie, nataka ushuhudie kuna jambo limetokea. Nataka ushuhudie jinsi ambavyo kicheko kimekuvamia. Nataka ushuhudie umecheka sana. Hivi ninavyoongea unacheka sana. Nakwambia hivi ni mafuta yanamimina. Naona malaika akimimina mafuta kwako, unacheka sana. Hivi ninavyoongea naona malaika akimimina mafuta kwako, unacheka sana. Wewe mtu, naomba ushuhudie, maana nakuona katika ulimwengu wa roho. Ninaomba ushuhudie, ninaomba ushuhudie. Nakuona ukicheka sana, malaika anamimina. Naona malaika akimimina. Naomba ushuhudie katika jina la Yesu. Nataka kila mmoja ushuhudie kitu kilichotokea kwenye maombi haya ya saa 9 usiku, ya saa 10 usiku, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Maombi haya yamekuwa ya baraka kwetu. Nataka ushike sadaka yako ya mlango wa kutokea. Kuna mtu mmoja, kama unapitia majaribu, kama umepitia mambo magumu, halafu nataka utoke, utembee kwenye upako wa kutoka. Halafu nataka uweke sadaka kwenye mlango wako wa kutokea. Nataka uandike kabisa kwamba hii ni sadaka ninaiweka kwenye mlango wangu wa kutokea kwenye majaribu. Sadaka ninaiweka kwenye mlango wangu wa kutokea kwenye majaribu. Halafu hiyo sadaka, tengeneza sadaka yako iliyo bora, sadaka kumpendeza Mungu, sadaka ambayo ni ya manukato katika kiti cha enzi, sadaka yenye kumpendeza Mungu, ambayo ndani ya moyo wako unaona ni sadaka bora, ukaiweka kwenye malango ya kutokea. Ile sadaka ambayo wewe mwenyewe unaona ni sadaka ya kujigharimu, sadaka ambayo inaugusa moyo wako, ni sadaka bora. Unamweka Isaka wako, unasema namweka Isaka wangu kwenye malango ya kutokea, alafu utashuhudia hiyo sadaka itaenda kufanya nini. Utashuhudia, nakwambia ndani ya siku ya leo utashuhudia mambo makubwa kwenye ile sadaka uliyoweka kwenye mlango wa kutokea. Na uniandikie kwenye message very clear, uniandikie kwamba hii ni sadaka ya mlango wa kutokea. Halafu nitaomba, nitasema Mungu, ninapoipokea sadaka hii na kuipeleka kwenye kazi yako, Mungu uliye hai, ninaileta kwenye kiti chako cha enzi kwa ajili ya mlango wa kutokea. Halafu utaona kile kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yako. Mungu akubariki, uwe na alfajiri njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Sadaka yako unaweza ukaituma katika namba zetu 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.